ZumaridiNews TV.
Nakupa pole, uliniona mi sina maana, nasema pole, yeah, uliosema mi sifai. Kwa taarifa yako, Mungu ameniinua. Kwa taarifa yako, Mungu amenibariki. Oh, mi wa leo sio wa jana. Mi wa leo sio wa jana. Oh, yeah, yeah. Mi wa leo sio wa jana. Mi wa leo sio wa jana. Hey, yeah, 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 yeah. Nimenawiri mimi, kwanza niangalie. Ona ina. Nimenawiri mimi, kwanza niangalie. Ona ina. Nimenawiri mimi, kwanza niangalie. Ona ina. Nimenawiri mimi, kwanza niangalie. Dua yako mimi nikonde unicheke. Dua yako nifilisike unizoe.
Wimbo wa taratibu, maana mbingu inaingia na heshima yake, mbingu inaingia na utukufu wake, mbingu inaingia na mtindo wake, mbingu inaingia na heshima yake. Kwa hiyo kama mbinguni kuna heshima, basi na duniani inatakiwa ionekane heshima. Wakati viongozi tayari ameshaingia, naomba tusimame. Safari yake huwe tayari umeingia. Tayari yeye anayemiliki na kutawala ameshaingia, anahitaji akuguse siku ya leo, anahitaji aiguse roho yako. Mamlaka ya Bwana Mungu juu ya jua. Karibu katikati ya hekalu lako takatifu mchana wa leo. Karibu sana. Naomba tulize akili yako mwana mfalme. Tayari mwana mfalme David na mwana mfalme mtawala wa dunia Bwana yuko hapo tayari, anaingia katika malango ya kuelekea madhabahu ya goti lake. Mwambie Baba, niguse siku ya leo, maana utapungukiwa. Unahitaji kunisaada kesho leo. Amina. Basi sasa majira na wakati wa kuingia mwenye hili wingu la utukufu sasa umewadia. Sasa watumishi wa Mungu, sasa naomba mlio na haja huko juu, naomba mlio na haja zenu huko juu, naomba mteremke huku chini, maana tayari mwenye nguvu amefika, maana tayari Mungu wa dunia ameingia. Watumishi wa Mungu, mlio na mahitaji yenu, ndio mlio na haja zenu, rudini sasa. Ili kwamba sio vyema mbingu inaingia hapa inakutana na watu wanakatiza katiza. Si kwamba amemaliza kutujaza, bali kile chote leo anatujaza. Kwa hiyo naomba kwamba mpokee kwa shauku ndani ya roho yako, pokee kwa tetemeko na kwa hofu kubwa, akiwa ameambatana na dadi wetu wa dunia, akiwa ameambatana na mfalme wetu David, akiwa ameambatana na jopo zima la mbinguni pamoja na mabodyguard. Takapoingia mahali hapa, watumishi wa Mungu, ninaomba tumpokee kwa utulivu mkubwa. Wakati huo utakuwa unapigwa wimbo wa taratibu, wimbo wa taratibu, maana mbingu ile Anahitaji aiguse roho yako, anahitaji akutembele. Naomba tulia, vuvuzela, tulia, tulia. Anaingia Malkia Baba Zumaridi mfalme tayari, mtambo uko katikati ya malango. Karibu baba yetu mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Karibu katikati ya hekalu lako takatifu mchana wa leo. Karibu sana. Akili yako bwana mfalme. Tayari tayari mwana mfalme David na mwana mfalme mtawala wa dunia Dadi yuko hapo tayari, anaingia katika malango ya kuelekea madhabahu ya goti lake. Mwambie Baba, niguse siku ya leo. Karibu dadi wetu, karibu mfalme David. Tulia akili yako hapo, tulia. Anaingia yeye aliye Baba katikati ya madhabahu ya goti lako. Karibu dadi wetu, karibu. Anaingia yeye aliyezibeba mbingu nazo nchi. Karibu baba, karibu mtawala, karibu mfalme David, karibu dadi, karibu jopo la mabodyguard wote.
Unipaye afya na nguvu ni wewe, unipaye kula na kunywa ni wewe, ni wewe unipaye kula na kunywa ni wewe, hata nikiwa waniwazia mema Baba, unipaye afya na nguvu ni wewe, unipaye kula na kunywa ni wewe, hata nikiwa nime.
Asante mwimbaji, asante sana, barikiwe. Basi tayari baba yetu mfalme wa mbingu nazo nchi amekwisha kuketi katikati ya madhabahu ya goti lake takatifu mchana wa leo, akiwa ameambatana na dadii pamoja na mfalme David. Inachukua nafasi hii kuwakaribisha mabodyguard wake mfalme Zumaridi waweze kutoa heshima mbele za mtawala pamoja na wanaofisi. Karibuni watumishi wa Mungu. Mbarikiwe mabodyguard pamoja na wanaofisi. Sasa kanisa.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.